Sio yetu leo, ya kwetu, kesho ya Mungu. Katika namna ya kipekee kabisa, hata ninyi yani, sio mimi bado nasadiki kesho yenu anaijua Mungu. Kuna vitu kadhaa tu ambavyo inapaswa uvisimamie. Kwanza, heshima. Pili, uaminifu ni mtaji kuliko pesa. Watu watakuweka karibu, watu watakusikiliza, watu watakuamini, watu watakupa dhamana. Alafu na kwa sababu unajiheshimu, basi utasimama mbele za watu na watu wengine watakupa nafasi. Ni ukweli yani, mimi naamini ninyi kwa rika lenu wengi mmeniona nikiwa Zembwela, sio? Mtakuwa mmepata taarifa niko Maxi. Lakini safari ya maisha ambayo tumetokea huko, ukiweza kuwapata watu wa rika letu ambao pia hawawezi wakawaambia ukweli kwa sababu haiwahusu yani maisha yetu yalivyokuwa. Kinachowahusu ni kuanzia hapa kwenda mbele. Mimi niwapeni tu taarifa ya uwazi, mheshimuni sana huyu jamaa. Maisha yaliyotokea, sijui kuna siku mimi nilimwandika kwenye peji yangu ya Instagram kama mnakumbuka. Nikamwambia mimi namheshimu kwa sababu maisha yaliyotokea mimi nayajua huenda kuliko watu wengi. Maisha ambayo yani nyinyi kwanza hapa mngeambiwa enzi hizo kwamba mnakuja niko mimi sehemu yuko Dotto, kwa namna ambavyo ilivyotokea msingekuja, sio?
Hawasogei. Usiwaelezee sana brother, wataogopa kuendeleza maisha yao.
Ya, na hadithi ilivyo kwamba kama mnaona kwenye maisha ya kawaida nikiwa na kipindi cha Mswahili ambacho zamani kilikuwa kinaitwa Uswazi, sio? Kuna maeneo mimi naenda kama mtangazaji, hakuna mtangazaji mwingine yote anaweza kaenda na vifaa afu akatoka navyo.
Sasa.
Umenielewa? Kwa hiyo ni swala la kawaida la wewe kujua kwamba kwa nini huyu anafika na vifaa kama hivi kwa watu wa aina hii alafu anatoka yale maeneo.
Mmesikia waandishi wa habari?
Kwa sisi ambao tulokata kamba na kurudi huku kwenye jamii, anaweza akaenda mtu kama Dotto na watu waka appreciate, watu wakaheshimu, akaenda na kamera ya gharama yoyote na akarudi nayo. Ila wewe usisubutu, kwa sababu wewe mwenyewe hayo maeneo sisi tulozaliwa kukulia nyie wote vipusa.
Basi utawatisha.
Bwana, hapa nimekuja na swali lingine Dotto.
Sasa.
Nimefurahi kukutana na wewe ndugu yangu. Ya mara ya mwisho tumekutana Mwanza, sio?
Msalamu Jamani, mzee Mwanza, Mwanza.
Ya. Bwana, jambo ni dogo sana. Bwana, vipi? Uko vizuri? Hii ni moja kati ya kizazi ya vinyago nilivyovichonga. Leonard, eh?
Leonard.
Ya, nilikuwa katika eneo la kuwatafuta hawa. Hongera sana. Na leo tuko hapa kwa sababu moja kubwa tu. Kwanza tukupongeze sana Mkombozi. Hii ni heshima kwako, moja kati ya vijana. Baba yupo? Nilimuona kuna wakati.
Mzee, kidogo akuone baba Mkombozi. Kidogo.
Sio. Heri kabisa. Asante sana. Shukrani.
Jamani, huyu ndo baba Mkombozi, huyu ndo mwenye mji, ndo anafanya anatunza pesa. Huyu inapita tu, lakini pesa inatokeaga huko.
Na mtapata funzo hapa kidogo kwa nini babake mzazi na huyu yupo hapa ofisini. Hawa ni mabwana wadogo ambao kwa sasa wamewekeza kwenye furniture na wana kiwanda pale Kinondoni. Siku moja pia tutawakaribisha mkione pale namna ambavyo kinavyozalisha. Wapo vijana wadogo na wapo familia. Na nyinyi mkiwekeza kama jamii, naiambia sio ninyi tu wanahabari, mkiwekeza katika kushikamana kama familia, mkawa na hofu ya Mungu, utajiri upo tu. Hii ni familia moja na huyu ni baba yao ambaye ndio wako naye hapa anawaongoza. Swala la hawa mabwana kwenda kuabudu ni amri, sio hiari. Muda wa ibada hapa panarudishiwa, watu wanaenda kuabudu afu biashara itaendelea baadaye. Kwa hiyo na nyinyi mkiwa na hofu ya Mungu, mkajishusha, mkajiheshimu, tukiacha usela kando, mtakuwa na miela tu na hapa itakuwepo vile vile.
Bwana una donge nimekupigeni teki. Hao.
Kiukweli, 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 kiukweli.
Mmesoma, mmefanya nini? Mungu si kiziwi. Mganga Mungu mitishamba imani. Saizi mnaniangalia mie. Maisha ya kapitalism tunarudi kule kule. Mwenye digirii anamsikiza mwenye zero. Bwana tuendelee tu.
Bwana, kwa kujumuisha maneno ya Dotto, maandiko yanasema usiache elimu iende zake, lakini niwakumbushe tu, akili ndio iliyogundua elimu. Kwa hiyo sisi tuna akili. Hilo likae vizuri. Sasa leo zoezi ni dogo sana, lakini linakuwa lina heshima. Bwana mdogo Mkombozi pamoja na nafasi yake pia alitoa nafasi kwa vijana wengine kwa ajili ya kuweza kupush biashara, kwa ajili ya kuweza kujipromote, kwa ajili ya wao pia kuwa na nafasi kubwa ya kuweza kupata riziki kwenye jamii. Na aliweka kiasi cha fedha kwa ajili ya kuwasaidia ima katika maisha yao ya kawaida ama katika maisha yao pia ya kitaaluma. Na tunao hapa Mkombozi utatuambia wako wangapi na wameshinda nini. Mimi na Dotto kazi yetu ni ndogo tu, kuwakabidhi zawadi, lakini tuko hapa kuwathibitishia tu kwamba sisi Ni mabalozi rasmi wa Mkombozi Furniture. Makofi kwetu tafadhali.
Haya, kila mtu ageuke nyuma mwambie mwenzie I love you. Nyinyi waandishi wa habari, geuka mwambie mwenzie I love you.
Na tunawaambia tu kiwepesi kwamba tunalipwa vizuri.
Tunalipwa vizuri. Si baba yupo, tunalipwa vizuri.
Hili pia. Sawa, sasa vijana wetu hawa wangeongea ili mtupe nafasi ya kukabidhi tuendelee na program zingine. Karibu.
Naam, kwa majina naitwa Stanley George.
Toa sauti.
Kwa majina naitwa Stanley George, ni marketing manager na pia ni organizer wa hili tukio, wa hili shindano. Shindano letu lilianza tarehe 10 ya mwezi wa pili na linatamatika leo. Ilikuwa linahusisha makomedian wadogo kufanya promotion za Mkombozi Furniture, lakini pia wajipatie zawadi ya milioni 3 mshindi wa kwanza, milioni 1.5 mshindi wa pili na mshindi wa tatu 500,000. So leo tutawatangazia hao washindi na watatangazwa hapa hapa Mkombozi Office Furniture. Nitamkaribisha hapa ndugu yangu aweze kuwatangaza hao washindi kwa namna moja au nyingine.
Asante sana. Habari za mchana? Salama. Yes, kama alivyosema shindano letu limechukua mwezi.
Sasa usiende comedy, ongea tu kawaida.
Yeah, kawaida.
Ongea kawaida kaka.
Yeah, kama alivyosema shindano limechukua mwezi na nia kubwa ni okay, Mkombozi biashara inaenda vizuri kabisa. Kwa hiyo nia yake ni kushirikiana na wananchi sasa. Unajua wazungu wanaita giving back to the community. Kwa hiyo tunasaidiana, yeye anasaidia wananchi na wananchi comedians sasa wanamsaidia yeye. Kwa hiyo inatamatika leo na mimi naomba nitaje washindi. Kwa sababu tulikuwa na watu wengi kama 60 hivi, tukashusha wakabaki 12, tukashusha wakabaki 6, na hao 6 ndio wameingia finali, na naomba nitaje namba 6 kwenda juu hadi 1. Tupo tayari? Okay, namba 6 ameshika kijana anaitwa Dompinyo.
Wow.
Dompinyo.
We Dompinyo.
Woo!
We Dompinyo.
Dompinyo, Dompinyo.
We Dompinyo.
Kijana kutoka wapi?
Huyo anatoka Dodoma.
Wow.
Kwa hiyo tulikuwa hiyo kutoka Dodoma.
Jamani. Kaka Zembwela, umemwona huyu ndio Dompinyo.
Naam.
Tulia hapo hapo bwana, nguo yako yenyewe na vumbi.
Mpinyo.
Ubadilike sasa, umechukua dodo.
Yeah,
Uacha mambo yako kwa Kimasai.
na zile ule ushindi walisema namba 1, 2 na 3 wanapata pesa, lakini tajiri hapa Mkombozi amesema 4, 5 na 6 nao watapata kitu fulani.
Wow. Wow. Woo! That's good. Thank you.
Yeah, namba 5 amesimama binti mmoja anaitwa Binti Suzi.
We Suzi, ndo nani?
Yeah.
Wewe na bwana, mbona unakuwa hivyo?
Asamani, mimi balozi.
Usifanye visilani. Sawa.
Ndio, namba 4 anaitwa Kwalu.
Mr. Kwalu.
Kwalu. Yeah, safi kabisa.
Nywele zote nokapige bleach hela hii.
Namba 3 kuna kijana anaitwa Baringo.
Baringo.
Mr. Baringo.
Baringo.
Wow.
Kofia yako kadi hivyo mwendo kasi. Nyote mashati yenu mabawama. Na mlikuwa pamoja eh.
Yeah, namba 2 kuna kijana wa Morogoro anaitwa Ali Dizo.
Aya.
Hizo.
Bizo mwanangu wa faida International.
Ali Dizo.
Wow, wow, wow.
Niko mimi hapa, unataka kusemaje?
Cheki, ogopa sana watu kaka wana mapete ajabu ajabu, cheki.
Unataka
Vinyamkela hivi. Jamani ndio Bizo huyo. Mtu wa Morogoro ana msuli ana shati, aamini kilichomtokea.
Na huyo ndo Ali Dizo, huyo namba 2.
Ununue basi hata eneo shamba.
Namba 1.
Sijataja kwa bashasha na ndelemo na vifijo, lakini ndugu zangu, namba 1, mshindi namba 1 wa shindano la Mkombozi Fursa mwaka huu 2024 ni J Kipolo.
Yeah.
Jei.
Wow.
We Jei. We Jei. Ndo wale anko hapo. Anko.
au alikuja kututisha.
Alishatutisha sana.
Oya mwanangu, umechukua dodo. Mwambie kwanza kaka Zembwela asante. Leo ndo umemuona kaka, ushukuru shindano limekutana na watu kama ulikuwa unaona kwenye media tu Wasafi. Panki kama mcheza sio Uturuki. Jamani mshindi huyu.
Na hii tuzo
Hii ni
Makofi, makofi.
Wow.
mshindi wa kwanza.
Wa kwanza huyu wa kwanza
Yeah.
tuzo yake
Mwandishi habari hapa kwenye maongezi mnakatisha, acheni umbea. Tulia tajiri, si unampa blaza hapa ataweka. Hapa mnakatisha hivi nyinyi. Utakosa nauli. Mungu akubariki tajiri, ufalme huo.
Wa kwanza.
Watu wanakupenda. Tatizo una swali ibada, hofu ya Mungu, ndio maana unafanikiwa. China ungeninyima hela ungejuta. Bahati yako China ulinipa hela.
Watatu.
Hela.
Weka rudi.
Hii toa.
Sasa weka mshindi wa tatu, weke mshindi wa kwanza.
Yote kabisa.
Ah.
Okay, mshindi wa tatu ambaye ni Balingo, huyo ndo atapewa zawadi yake ya 500,000. Tunakuomba Balingo usogee mbele na zawadi hiyo utakabidhiwa na Bwana Dotto Magari.
Jamani, maana mnasemaga huyu Mkombozi feki feki wewe. Huyu anauza ndo maana anatoa riziki faida. Jamani 500. Ah, umshahara mtu anakuwa kajuta, katembea kwa miguu 10 20 30 40 50 60 70 80 90 100. Brother Zembwela.
Naam.
10 20 30 40 50 60 70 80 90 100.
2
10 20 30 40 50 60 70 80 90 100.
3
10 20 30 40 50 60 70 80 90 100.
4.
Ah ah, Bwana Malingo eh. Kana kuona 10 kwa mwenyewe mbili nifichie. 30 40 50 60 70 80 90 100.
Yeah.
Jamani wananchi, mshindi wa ngapi huyo?
Bwana mkabidhi.
Watatu.
Simama.
Haya, mdogo wangu hizi hapa Bwana Malingo. Malingo kana kuona. Shati losema ukaondoe weke jipya. Jamani makofi. Tufurahi jamani, jambo la heri hili. Vijana wanapata ajira. Hii ni ajira Mkombozi Furniture. Sawa.
Yeah. Na mshindi wa pili alikuwa ni Alidizo, amejishindia milioni 1.5.
Shika karatasi lako linaenda nalo.
Yeah, Alidizo nakuomba mbele.
Tajiri 1-5 sio katoa 2-3.
Atakabidhiwa hapo na Bwana Zembwela.
Wa kwanza onyesha pesa yake.
Bwana Zembwela,
Ali nani?
Ali Dizo Doris.
Alidizo.
1-5.
Yes.
Kana kuona.
Wow.
Si ndio unaniona?
Ah, msamvu unakuwa unayumba kwenye pikipiki mpaka uipate ushaumia.
Jamani. Dotto ujue, Dotto yeye ndio anachezaga chezaga sana na hela. Kwa sababu
Ah, isamvu bwana.
Sijui kusoma wala
amumuamini.
Ah,
kuandika.
Hapana, hapana. Dotto mlishamjengea kutokuwa na imani miaka mingi.
mzigo mkubwa huo.
Na ndio maana kila siku akishika hela anataka wathibitishie, anajifanya hivi kwamba hivi sio nini na nini. Lakini kwa uzoefu tu na namna ambavyo Dotto ameshika hela, akishika tu hivi anajua kabisa huu mti kwa maana milioni na hii 5.
Hiyo 1-5 Yeah.
Na nyinyi naamini mna uzoefu na hilo. Kwa hiyo kwa heshima kubwa kabisa mshindi wa pili ndio yeye bwana.
Mimi hapa.
Bwana Mpunga ndio huu hapa, 1,500,000 hii hapa.
Na 500,000.
Wow.
Sawa sawa bwana.
Kuzimia imo.
Bwana bwana. Ah, nenda bwana. Ah, jamani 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 jamani.
Anasahau kama hii lina ile.
Nini ni blaza hiyo?
Hapa tunapata ngapi?
Sema
Sawa sawa.
Asante sana.
unapata ngapi? Watu wanakuona una madeni huko. Sema unapata ngapi? Watu wanakuona huko.
Hilo ndio nalosahau.
Hilo kasahau. Watu wanapata ngapi?
Mshindi wa kwanza.
Yes, na mshindi wa kwanza ikaenda kwa J Kipolo. Hongera sana kwake. Atakabidhiwa
Yuko wapi?
Wow, unastahili
yupo
Bei gani?
ameshinda shilingi milioni 3 za Kitanzania.
Jamani jamani.
Jamani, hizi ni milioni 3 za Kitanzania.
Yeah.
Kumbuka brother Zembwela, unajua mtu ananunua paso hiyo. Na hapo kashatusumbua madalali. Tushakuja mara tatu tatu hapo. Mtume jamani.
Kuna gari moja ile inaitwa Brevis ile. Hii ndio bei yake.
Ndio bei yake hiyo.
Sasa bwana mdogo usiende kununua Brevis.
Yes.
Sasa mkurugenzi, kwa heshima kubwa kabisa ungeshika hiyo.
Wow.
Tusimame sasa bwana Dotto na timu nzima.
Ndio.
Jamani, hii ndio milioni 3 ya mshindi wetu ambaye ndio huyo hapa. Pita mbele, toa nuksi mdogo wangu.
Pita mdogo wangu, pita.
J Kipolo.
Je, sema hiyo labda sijaielewa, ukachukue nyingine.
Huyu ndio Jay ambaye amejishindia shilingi milioni 3. Pongezi kwa timu nzima, kwa maana ya meneja, kwa maana ya mdogo wetu ambaye alikuwa analisimamia shindano Leonard, bwana Dotto Magari ambaye naye ni balozi mwenzangu, lakini kwa mkurugenzi kabisa wa Mkombozi Furniture. Sasa mimi mkurugenzi, naomba ruksa yako ungemkabidhi kwanza hiyo tuzo yake. Bwana mkubwa, ungepokea tuzo yako kwanza utaratibu.
Hapa Mkombozi Furniture winner J Kipolo.
Jamani makofi jamani.
Mkurugenzi
Uweke geto ukumbusho, geto unalo.
sema mkono. Mkurugenzi ungemkabidhi na mpungaji pia.
Aya. Bwana. Sasa una mipango gani paso? Ngoja ya mwisho nishike mimi mdogo wangu. Baraka mama.
Sasa zionyeshe hivi tunzo na
Zionyeshe hivi, acha mapepe zako mama.
onyesha zote kwa pamoja tu.
Ulikuwa na pressure?
Jamani, hii sasa ndio kabisa anazimia. Jamani, ndio ujue kampuni yetu kubwa Mkombozi Furniture inatoa ajira, inatoa vipaji kwa komredia wote kama mnavyoona jamani.
Komedia mnasikia?
Ana mbambamba.
Komredia ndio niache wezaolo. Jamani, mimi sina muda kuongea sana brother, hebu malizia, muda si rafiki.
Ya, ukweli ni hivyo. Shukrani za kipekee kwa Mkombozi Furniture ambaye ametoa fursa sasa kama ambavyo unavyoona fursa kwa vijana. Na ni imani yetu kwamba wakati umefika kwa ninyi sasa kuwasikia vijana nini ambacho wataenda kufanya, nini ambacho wanashukuru. Taasisi zingine ziendelee kufanya hivi kwa maana Mkombozi Furniture alivyofanya, kuwasaidia vijana wana vipaji na wako mtaani. Wengi hawana certificates, lakini wengi wana vipaji, na nimewaambia hapa akili ndio iliyogundua elimu. Kwa hiyo wengi wana akili, tukiwaamini tukawapa fursa wakathubutu wakafanya, tunaweza tukawapa nafasi pia wakaendeleza maisha yao na familia zao. Asante kwa Mkombozi, asante kwa washiriki wote, asante sana kwenu ninyi waandishi wa habari. Naam.
Aongee kidogo wewe. Zungumza chochote.
Kwanza nipende
Toa sauti.
kumshukuru kwanza Mungu.
Una akili sana. Wa pili Mama Samia.
Pia ni
Mani.
Wewe nitakupiga kibao. Wa pili Rais wa Jamhuri wa Tanzania.
Mama Samia Muungano. Pia nipende kumshukuru kiongozi hapa, mkurugenzi wa Mkombozi kutuletea hii fursa.
Mkurugenzi.
Itatusaidia kinamna moja au nyingine, maana kuna vitu vingi tulikuwa hatuna, kwa hiyo tutapata sasa hivi, tunaweza tukajiongeza, tukajiendeleza.
Basi.
Kwa hiyo nashukuru.
Shukrani ndugu yangu, shukrani. Shukrani.
Nitamsimamia hela zisiishe chafu kama za kwangu.
Ndio, ndio.
Jamani, nimesikia mtamsimamia zisishe kama za ndugu yangu.
Kosa si kosa.
Basi mdogo.
Kosa si kosa,
Na kosa kurudia kosa.
Basi mdogo wangu nenda.
kosa ni kosa, na kurudia kosa ni kosa kubwa zaidi.
Kosa zaidi.
Jamani, kama mlivyoona zoezi letu ndo
Aha. Na najulishwa hapa na afisa kwamba wanne na wasita hawajaachwa hivi hivi, wapo kwenye mikono salama kabisa ya Dotto Magari. Kwa hiyo mkurugenzi, naomba umkabidhi zile bahasha za wanne na wasita Mheshimiwa Dotto Magari, mzee wa hapa ipo, wanne, watano na wasita, kihitajika utaitwa.
ukihitajika utaitwa. Ndo hizo. Hii wangapi?
Mshindi wa wanne
Watatu, huyu wanne, huyu watano.
Mshindi wa nne Kwalu.
Kwalu, tafadhali karibu hapa.
Njoo uchukue chochote kitu.
Bahasha yako ndio hii.
Huyu ndo Kwalu. Ngoja ngoja tuone.
Kwalu.
Maana mchago hamna humu. Kwalu unaona kabisa mkola wewe. 1 2 3 4 5 6 7 9 8.
98
Wewe utaenda umerogwa ni. Jamani, mshindi wangapi huyu? Wanne. Changamka Kwalu nyingi 100 hiyo. Umerogwa ni kacheza kidegeruka sasa. Ehe, tunaendelea.
Mshindi wa tano Suzi, binti Suzi, binti wa pekee kabisa kwenye shindano hili.
Johnson Kikoti.
Alijitahidi sana.
Huyu anafanana na yule anakuita mzee.
Huyu afanya na kinazezi. Si mchumba wake mwanya huyu. 1 2 3 4 5 6 7 9 8 10. Jamani, Suzi mshindi wangapi? Linga
Watano.
Tano.
unapambanaga kwenye mitandao nyingi hiyo.
Asante. Najua baba, nakujua.
Haya.
Asanteni sana, mbarikiwe jamani.
Basi usiende kununua kope, maana ulikuwa hamna kope.
So special.
Mshindi wa sita ni Dompinyo.
Wewe Dompinyo.
Nzuri ni bless moja hapo, $100.
Nilikotokea najua mimi. Dotto Magari influence, tulia tajiri mchoyo utoe hata hela.
Nataka kukubali una roho nzuri.
Unatuleta unatukutanisha hapo, tufanyie ufalme, tupe hizi. Tujue kweli Mkombozi Furniture unaweza.
Kweli.
Hapo watu washajua tobo hela ya mzee ya familia. Leta bwana nenda umerogwa ni. Comrade unakaa Bunju. Comrade unakaa nje ya mji Bunju. Jamani, kama nikiwa kama balozi Dotto Magari Ifolesa mtoto wa mama Kizimkazi. Na hapa ipo ukihitajika, watu wengi wanasumbua Jumamosi leo jamani niko. Unasemaje? Mungu kakupa baraka, watu wote wanakusikiliza waandishi wa habari. Hii baraka kuna matajiri hawa wakutani nao. Wanakutana nao siku ya tukio, kafa mkewe au tajiri kakamatwa kapigwa pingu. Wewe watu wanakukuta kutwa hapa, shukuru Mungu, acha uchoyo, toa riski. Ah, waandishi wa habari kwa hapa hata furniture. Unajifanya unazungumza kutafuta viti. Jamani, riziki mwanzo wa chuki, Dotto Magari. Na siuzi dola, sibadilishi, ninazo nyingi. Sijui kusoma wala kuandika. Sawa, maisha ya katalizi, mwenye digrii anamsikiza mwenye zero. Jump jump no position who are you? Darasa sijai kuliona kirefu chake. Endelea na masomo yako. Tulilia kusoma. Unadai bumu mwaka wa pili. Dotto Magari influence. Kanazo. Unadai bumu mshahara mwaka wa pili.
Forest. Mlichelewa wapi nyinyi? Mlichelewa wapi? Mungu sie kiziwi, mganga Mungu mitishamba imani. Cheki mabinzari. Cheki mabinzari. Cheki. Milioni 35, si ndio kiwanja chenu na eneo lenu mnaolala mnakoloma mnaota ndoto. We nuna comment utajua mimi nishakupiteni teki. Nishakupigeni teki. Nishakupigeni teki mama Kizimkazi. Na mama tena Mama Samia 2025 mitano tena. Waandishi habari kwa pamoja wote na upendo la mia. Mama Samia 2025 mitano tena. Halo. Utaondoka. Wewe mwenye rasta kama mishkaki. Mama Samia 2025 mitano tena. Jamani, nyinyi waandishi wa habari nyinyi. Ipo hapo. Mama Samia 2025 tena.
Mitano tena.
Asante nani? Unaona dola 100 wewe. Mama Samia 2025 mitano tena.
Mitano tena.
Shauri lako mama ndo kila kitu. Mama kakulea, kakuzaa, kakuvusha barabara, kakwambia mjomba au shangazi, unamwachaje? Unamwachaje bi mkubwa mwenye mji wake? Mama Samia Suluhu Hassan au kwa jina lingine Kizimkazi. Mama tuendelee kutuongoza. Tuendelee kutuongoza mama mpaka mwisho wa dunia. Unatufaa mama. Viwanda vimejaa. Sasa hivi TRA hatusumbui, maisha yanaenda vizuri, vijana wote wana ajira.
Remote ya TV nani? Amute tu remote ya TV.
Mama yangu Samia inakuchomea ubani, Mungu akuweke.
Amute remote ya TV.
Mama Samia,
Mute sauti kwa.
Mitano tena.
Mama Samia, Mama Samia.
Mitano tena. Mitano tena.
Mwangalie mwandishi wa habari ndevu kaa Yuda. Tajiri, tuanze kazi, tuanze kazi. Bwana, leo niko na kakaangu Mwiga Bwingwa oya, wewe. Wewe.
Wapiteni basi malize ndugu zangu, tuanze kazi.
Wewe. Sasa huyu Zembwela ndo anajua maisha yangu mimi.
Hakika.
Huyu Zembwela ndo anajua maisha yangu mimi.
Oh, turudi nyuma mwanangu, turudi nyuma.
Enzi hizo leaders yo jump jump no position.
Kuta tu.
Unasubiri watu sio kwa sina hadi nao. Mzee, Mungu atuweke sana.
Amina.
Mungu atuweke. Unajua hujasoma kama mimi mzee.
Kweli.
Lakini dunia inatuangalia, wewe tuache. Ah, sasa ndo Wakongo wanajua maisha ya Dotto Magari.
Amina.
Ndio maana anakuambia ni kila siku anachokifanya Dotto mwacheni. Sawa? Leo tunakuja kukutana tena na anko, tuko sehemu moja brother. Tulikuachana kwenye maisha yale, afe kipa afe beki. Kwanza mkija mwagani saa kuondoka. Si bora sasa mtu unamtaarifu mwenzio kesho kesho. Tajiri, shukrani kwa kutulisha na watu.
Bwana, watu wengi sana mmekuja kumjua Dotto Magari sasa hivi, sio? Mimi waga nawaambiaga watu kwenye maisha.